Wakati wa uhesabuji wa watu mwakani asiachwe mtu mwenye ulemavu nyuma, kwa sababu tunapozungumza shida za watu wenye ulemavu zote hizi nyingi na zinashindwa kutatulika kwa unafuu ni kwa sababu hatuna takwimu sahihi. Na hata mtakwimu mkuu, kuna kipindi fulani tumeendesha zoezi la ugawaji wa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Ilibidi pia ofisi ya waziri mkuu iwe inatoka iende ikazunguke tena kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, tujue ni wangapi anahitaji kifaa gani. Lakini tukiwa tuna takwimu hizi ambazo ni za NBS na upande ule wa Zanzibar, zitatusaidia na kuturahisishia kwamba tupeleke programu gani kwa watu wenye ulemavu walioko maeneo gani, wenye kiwango gani cha elimu, wenye nafasi gani katika jamii. Itatusaidia sana kupiga hatua kama ambavyo na nchi za wenzetu zimeweza kufanya hivyo. Lakini la pili, tuna mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu. Unaelekeza pia kwamba tupate takwimu sahihi za watu wenye ulemavu ili tuweze kujipanga vizuri kwenye kuwahudumia kwa nchi wanachama. Na sisi Tanzania ni mojawapo ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tuko pia katika muktadha huu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia huu mkataba ambao na sisi tutaenda kuujibu katika Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile kubwa zaidi ni ilani yetu ya uchaguzi ya CCM ambayo niko nayo hapa mezani. Ibara ya 94 na 95 inatuelekeza vizuri namna ambavyo watu wenye ulemavu wanatakiwa wajumuishwe. Lakini pia niwaambie wenzangu watu wenye ulemavu, ilani ya uchaguzi ya CCM hii ya safari hii ni ilani ambayo imetaja zaidi masuala ya watu wenye ulemavu sana. Ukiacha upekee wake wa kwamba imetoa ibara maalum kwa ajili ya kueleza vizuri namna itafanya masuala ya watu wenye ulemavu, lakini popote ilani hii ilipotaja vijana, wanawake, imeweka na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na nyinyi mkifanya uchechemuzi kwenye masuala yenu, mkumbuke kwamba mnacho chombo au nyenzo ya kufanyia uchechemuzi, si ndio? Ilani imetaja vizuri sana. Lakini ilani hii bado imeenda mbele ikasema tuwawezeshe watu wenye ulemavu kikamilifu na tuwawekee mazingira wezeshi na rafiki ili waweze kuchangia katika uchumi wa taifa. Hivyo si tumeelewana eh? Maana yake sisi watu wenye ulemavu na sisi tunao uwezo wa kuchangia katika uchumi wa taifa. Lakini ilani hii inaielekeza serikali ambayo ni sisi hapa kuhakikisha kwamba tunaweka hayo mazingira ili kusudi watu wenye ulemavu waweze kushiriki kikamilifu. Lakini na mimi niendelee kuwaomba watakwimu wakuu na ofisi zenu, huu ni mwanzo mzuri kwa ajili ya kuwashirikisha watu wenye ulemavu. Washirikisheni watu wenye ulemavu mwanzo mwisho katika zoezi hili la sensa. Mkurugenzi wa watu wenye ulemavu Jacob alikuwa anasema hapa aliweza kupata fursa ya kuwa enumerators. Kama zipo hizo fursa, naombeni sana muwape kipaumbele watu wenye ulemavu. Na mimi nitapitia kuangalia. Mimi ukiniambia umeajiri watu 300, siku hizi naleta watu 300, kati ya hao wangapi wenye ulemavu? Jamani, si mmeniona eh? Na ajira za walimu zinakuja, mtaona. Hata zile zingine tumeweza kufanya vizuri, tumeingiza walimu 243 wenye ulemavu. Na sasa hivi waliomba walimu 414. Tuna uhakika watapata. Tuna uhakika watapata hizo nafasi. Kwa hiyo naomba kwenye zile nafasi ambazo za muda mfupi mfupi, wapeni kipaumbele watu wenye ulemavu. Tuwapeni wakafanye, wapo na wanaweza. Kwa kushirikiana na sisi na vyama vya watu wenye ulemavu tutawaandikia, watatupa vijana ambao wako capable, wanaweza kufanya kazi hiyo. Na wapo wengi tu. Graduates wengine bado hawajapata ajira, wamesomea mambo hayo ya statistics na mengine mengine. Lakini na mimi niendelee kuwaambia jamii kama ambavyo mtakwimu mkuu amesema hapa Dr. Albina, zoezi la sensa litakalofuata, na nyinyi mkipata fursa ya kusema kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano, endeleeni kuiambia jamii mwaka kesho asije akafichwa mtu ndani wakati wa zoezi la sensa. Watolewe tuwahesabu ili tujue. Lakini na ule uchechemuzi unaoendelea ule uendelee kuchechemuliwa, watu wenye ulemavu wasifichwe ndani, watolewe ili na wenyewe baadaye waweze kuchangia katika pato la taifa.
Sisi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu hatuna budi kuhakikisha kwamba makundi yote ya kijamii yanashirikishwa ipasavyo ili tupate takwimu bora za kwenda kuelekeza wapi tunakokwenda na nini kinachotakiwa kufanyika kwa zaidi. Kidunia, na kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, asilimia 15 ya watu wote duniani wapatao karibu bilioni 7.2 au 3 sasa hivi, bilioni 1 wana ulemavu wa aina yoyote. Ulemavu wa kusikia, ulemavu wa kutokukumbuka, ulemavu wa kutembea, ulemavu wa aina yoyote ile wa kuona. Hata sisi tunaovaa miwani tayari una ulemavu wa aina. Ni asilimia 15 dunia nzima. Asilimia hii ni kubwa zaidi kwa nchi zinazoendelea na ni kubwa zaidi katika bara la Afrika, karibu asilimia 40 kwa bara la Afrika watu wake wana ulemavu wa aina yoyote ile.
Serikali yetu inaelekea kwenye lile zoezi muhimu na ambalo litatupa fursa ya kupata takwimu sahihi na hali zao za watu wenye ulemavu hapa nchini. Kwa hiyo tuko hapa leo ni mwendelezo wa ule mchakato ambao kama serikali tumekuwa tukiupitia kila siku, kushirikishana, kujadiliana na kupokea maoni kutoka kwa wadau namna nzuri ya kulifanikisha hilo jambo tunaloliendea. Watu wenye ulemavu ni wadau mojawapo muhimu sana kwenye zoezi zima la sensa ya watu na makazi hapa nchini. Na huu ndio utaratibu ambao umekuwa ukitumika siku zote, na sio tu kwenye kupokea maoni yao, na serikali imekuwa ikiwashirikisha. Nadhani mtakwimu mkuu wa serikali ataliongelea vizuri sana hili jambo, kwa sababu mimi ni shahidi mojawapo. Sensa ya mwaka 2012 mimi nilikuwa bado mwanafunzi chuo kikuu, lakini nilishiriki kwenye lile zoezi kama sijui wanawahitaji wakusanya enumerators, wale watu makarani wa sensa. Tena nilikuwa lile dodoso kubwa lile refu lile. Kwa hiyo ni jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwa na wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba maswala na mambo yote yanayowahusu wao wanapewa fursa kwanza ya kuyafahamu wao wenyewe na vile vile kuyasimamia kwa namna ambavyo serikali imeliratibu hilo swala.
Kwa mara ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ambayo ndiyo yenye jukumu la kuratibu masuala yanayowahusu watu wenye ulemavu Zanzibar, kwa mara ya kwanza imeweza kuwasilisha bajeti ya serikali ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, vitabu vile kwa kuzingatia maandishi ya nukta nundu na pia kuwaalika watu wenye ulemavu wasioona kwenye mkutano ule wa Baraza la Wawakilishi siku ile ambayo hotuba ile ilikuwa inasomwa, na wao kuweza kufuatilia kwa karibu sana kile ambacho kiko katika vitabu vya hotuba ya bajeti ambayo ilikuwa inasomwa, na wamefurahi sana, na hivyo ndivyo tutakavyoendelea kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali.